Huyu ni mmoja kati ya waandishi wa habari za michezo, anasema sio kawaida Simba kukubali kufungwa, wapongezwe. Pongezi zielekezwe kwa Simba, wamesajili vizuri, walionyesha kuna pahala wanaelekea kutafuta ubora walionao Yanga kwa takribani misimu mitatu. Mfungaji Yanga ilitengeneza upekee wake kiasi cha kuwa ili uweze kutambua ubora wa kikosi chako basi kipimo sahihi kimekuwa lazima kwanza ucheze na Yanga, ndipo utakapojifanyia tathmini iwapo yaliyomo yamo ama la. Ubora wa Yanga umedhihirika hadi katika mchezo wa kimataifa, hawabahatishi na hawaonyeshi kuchoka. Anasema nimefurahishwa na kwa namna Simba walivyopeleka matokeo kwa mikono miwili, walivyopokea kumradhi matokeo kwa mikono miwili, na huo ndio wanamichezo unakubali umezidiwa pahala, unakwenda kufanya tathmini ili urejee ukiwa mshindani na ushindi zaidi. Sio jambo jepesi kuona wana Simba wanajipongeza tena baada ya kufungwa na mtani katika mechi ya tatu mfululizo. Tafsiri yake wameamua kuishi katika uhalisia na wameanza kuamini katika mchakato na sio shortcut. Wanasimba wao wenyewe wanaona wamepunguza gap baina yao na watani zao. Ni matarajio yao kuwa ndani ya muda mfupi wataweza kufikia daraja la ubora walilopo Yanga. Mtego ni huu. Je, kipimo cha ubora wa Yanga kitakuwa kimefika ukomo? Yani hapo tunapowaona hakuna uwezekano wakaisogeza gauge juu zaidi. Watu wanajisahau kuwa Yanga nao bado kuna ubora wanaotafuta ili wakashindane katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tafsiri yake Gamondi Miguel na vijana wake wanajua kuna kazi wanatakiwa waifanyie. Huenda tukaiona Yanga bora zaidi ili ama ile tuliyoiona hii. Hivyo wapinzani wanapaswa kufanya kazi zaidi ili waweze kuipiku Yanga, na si jambo la haraka sana, ni mchakato. Haya ameandika David Kampisa, mmoja kati ya wachambuzi lakini pia waandishi wazuri wa habari za michezo na burudani. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi unakumba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana, TikTok pale ni Mshana OG, lakini Instagram unaweza kunipata kwa Ali Mshana. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye. Mabduli, password Waida.